Niuweza TV, sauti ya nabii Niuweza.
Sisi hatuwezi hata chochote kile. Binafsi yangu mimi unamwambia Mungu hata stahili. Ili unastahili ni wewe tu uliyenichagua mimi na kunitumikia, ni kwamba nikutumikie. Mimi sistahili, lakini Mungu niliona mimi nastahili, ndio maana ukanichagua. Sistahili mbele za uso wako, lakini naomba neema yako pamoja na mkono wako ndio utashinda vita hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mfano wa mama anapoolewa kwenye ndoa yake akajiamini, akajiamini, sikiliza vizuri, akajiamini kwenye ndoa yake, akasema mimi najua vizuri kupika, alafu na mume wangu nampenda na ananipenda. Ukijiamini ukajisifia unajua kupika, shetani atakupiga goli sehemu nyingine. Mwambie Mungu, namshukuru Mungu aliyetuunganisha na baba, lakini ndoa yetu inalindwa na Mwenyezi Mungu peke yake, si kujisifu. Anasema angalia mambo yote mnayofanya, msifanye mambo yote kwa kujisifu ninyi wenyewe, bali fanyeni kazi ya Mungu, alafu Yesu mwenyewe ataandalia watu wa kuwasifu. Sema amina. Msijisifu. Anasema kujisifu kwenu hakustahili mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ufungue kitabu chako Biblia, fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 24 mstari wa 4 pale. Alafu mwingine afungulie kitabu cha Isaya, atulie atamwambia kitabu gani pale. Leo nataka tufanye maombi ya kufungua. Nakwambia leo lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Lazima leo tutoke. Hakika nakwambia, nachokwambia ni kwamba lazima leo upate neema ya kufunguliwa kupitia neno. Sitakwambia mimi, kupitia neno, kupitia maombi, lazima kuna muujiza wako Mungu ameuandaa siku ya leo. Lakini kama utakao kusema Nabii Niko hayupo, Nabii Niko anaposhindwa akiwa yupo, tukiwepo na madhabahu ipo, yeye ni kama yupo. Haleluya. Musa wakati anaondoka duniani anamwachia Joshua kazi, na Joshua akafanya vizuri zaidi. Haleluya. Lakini ukisoma kwa Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Elia. Elia wakati anataka kufa anatembea jangwani, akamkuta mtumishi mmoja anaitwa Elisha. Elisha alikuwa anachunga, alafu Elia anamwambia Elisha, nifuate. Elisha anamwambiaje? Nakufuataje? Nifuate. Elisha anamfuata Elia. Anafika mbele anamwambia, Bwana, naomba nirudi nikage nyumbani. Naambia una imani gani wewe? Na kwa Biblia imeandikwa kuna mtu mmoja alifiwa na ndugu yake akasema, Bwana, naomba nikamzike mzazi wangu. Akamwambia, acheni wafu kwa wafu wazikane, wewe nifuate. Elisha anapiga hatua, anaenda mbele. Anafika sehemu, ikafika sehemu Elia akamwangalia Elisha, akamwambia Elisha, omba utakalo nami nitakupa. Leo ukimwambia Mkristo leo, omba utakalo nami nitakupa, na Baba, naomba nyumba, naomba utajiri, naomba umaarufu. Sema amina. Hawezi kuomba imani. Anaomba utajiri kwanza, si ndio hivyo? Kwa sababu walio wengi tunataka pesa. Amina. Hatutaki neno la Mungu. Elisha akaomba, ninaomba roho yako. Elisha akaitenda miujiza 32, maana yake mara mbili ya kile kitu alichokiomba. Kumbe nao ukija ibadani unasema, Mungu naomba leo nikienda kanisani nipate usingizi, utakuwa kusinzia sinzia kanisani. Lakini ukiambia Mungu naomba leo nikienda kanisani nipate neno nitakayenitoa mahali kwenda mahali pengine, utapata neno. Haleluya. Kila uombacho ndicho utakachopokea. Ukiomba kushindwa utashindwa kweli. Ukiomba kufaulu utafaulu kweli. Ukiomba kupiga hatua utapiga hatua kweli. Ukisema mimi ni wa hivi hivi, uchumi wangu mimi haupandi, mimi ni wa hapa hapa, siwezi kupiga hatua nyingine, ila namshukuru Mungu ananipa za kula kula tu kidogo kidogo vya 8,000 5,000 vinikosi. Yaani akili yako inakuambia kupokea kile cha mwisho, na ndicho utakachokipokea. Ukisema Mungu, naomba leo nikienda kazini nipate wateja niuze hata 15,000, unapata hiyo hiyo kwa sababu ndicho kiomba. Lakini ukiombea Mungu, haujaniambia niwe chini, ulisema nitakuwa kichwa wala si mkia, naomba unipandishe, atakupandisha.
Kabisa. Yaani wewe jinsi unavyopokea imani ndivyo inavyoenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee pale kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 24 pale mstari wa 4. Naomba usome pale mtu mmoja. Chukua maiki pale mtumishi. Simama hapo usome vizuri. Chukua maiki hapo. Haleluya. Tuelewane vizuri. Alafu tunaomba tupite kwenye maandiko alafu tutaenda kwenye maombi. Ili tusikalili ibada. Sema amina. Twende kwenye neno, alafu litakufungua, alafu utaona neema na mwanga. Anasema ndipo na mwanga utaziangazia njia zako. Anasemaje Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 4? Watu wengine wanaenda kwa kanisani, una maono mazuri, una ratiba nzuri, una taratibu nzuri, maono yako nataka tuende mbele, lakini shetani anasimama kuyapiga maono yako vita. Leo nataka tumwambie shetani aliyesimama mbele ya maono yetu, achie maono yetu afanye kazi kwa jina la Yesu. Kila maono ya mtu aliyeshikiliwa yaachiwe. Inawezekana maono yako inaweza kutufikisha mbali, ile shetani ameng'ang'ana pale, hataki utoke. Ndio msomaji,
Inasema,
Biblia imeandikwa,
ikawa baada ya hayo, Yoashi alikuwa na nia ya kutengeneza nyumba ya Mungu.
ikawa baada ya haya Yoashi alikuwa na nia. Sema nia. Tutoa sauti upande hapa. Sema nia.
Nia.
Yoashi alikuwa na nia. Yaani kuna mtu ana nia ya kwamba huduma yetu iende mbele, si kurudi nyuma. Analeta ufunuo wake, analeta mbele ya kuhani. Ana nia kumjengea Mungu hekalu. Haleluya. Hebu mpige Yesu makofi. Ana nia. Hebu sema moyoni mwangu nina nia kanisa lisonge mbele. Sema moyoni mwangu nina nia kabisa tuende mbele. Sio hata nia. Sema kwa ujasiri, sema moyoni mwangu nina nia tusonge mbele. Moyoni mwangu nina nia nibarikiwe. Moyoni mwangu nina nia nabii Niko abarikiwe. Na mimi mwenyewe nibarikiwe. Yoashi alikuwa na nia, ndio msomaji.
Akakusanya makuhani na Walawi.
Rudia pale pengine kwanza kwamba Yoashi alikuwa na nia.
Ikawa baada ya haya, Yoashi alikuwa na nia ya kuitengeneza nyumba ya Mungu.
Ikawa baada ya hayo, basi kwamba ikawa baada ya hayo Yoashi alikuwa na nia ya kutengeneza nyumba ya Mungu. Kuna watu hapa katikati wana nia na sisi tuna kanisa zuri, wana nia kuitengeneza nyumba ya Mungu, wana nia baba yetu Nabii Niko apige viwango vingine aende mbele, wana nia na sisi tubarikiwe. Haleluya! Kama mtu wa Mungu alivyokuwa na nia nzuri, alikuwa na lengo zuri, alikuwa na mambo mazuri. Wanasema kwamba mbeba maono hafi hata siku moja. Kama Mungu amekupa maono ya huduma, hautakaa ukafa hata siku moja kiimani wala kiroho. Haleluya! Kama umepewa dhamana ya kwamba wewe utakuwa ndiye nia, Mungu ameweka ndani yako nia, ameweka ndani yako wito, amekupa maono ya huduma, tegemea haufi ng'o. Kiimani haufi, kuhasi huwezi, maana kila utakapokuwa unatembea unatanga viboko ta rudi, hujamaliza kazi. Mungu mimi pale rudi, hujamaliza kazi. Ukipiga hatua Mungu anasema unakimbia kwenda wapi? Njoo hapa hedi. Rudi pale. Hujamaliza kazi. Unasema aha, hapa sasa nataka nile pozi la Roho Mtakatifu, najituliza. Unajituliza siku ya kwanza, ya pili, unashangaa unaanza kuharisha. Jamani, mitumbo imevurugika, Mungu rudi. Ujakasha Mungu kwa sababu gani? Una maono ambayo Mungu alikupa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na kama Mungu akikupa maono, hata angesimama baba yako mzazi, angesimama mchungaji wako, angesimama kiongozi wako, angesimama mama yako, angesimama baba yako, hawezi kubadilisha maono yako na Mungu hata siku moja. Hawezi. Hawezi. Haleluya. Kumbe kuna maono ambayo Mungu ameyaweka. Kuna maono. Kuna maono ndani ya mtu. Yoashi alikuwa na maono ya kujenga hekalu. Hakuna nia nyingine mbaya. Hakuwa kwa mimi labda kwamba ninaenda kuvuruga. Alikuwa na lengo moja, nataka nijenge nyumba ya Mungu. Hakuna kitu kingine. Kuna mtu ana malengo mazuri kwamba natamani Mungu anibariki na mimi niwe na kalama nzuri. Natamani Mungu na mimi anibariki. Ana maono Haleluya. Hebu sema amina, sema amina, haleluya. Kuna baadhi ya watu walikaa chini, yamkini wakasapoti maono yale, yamkini mwingine anasema hapana, tungelifanya hivi. Kumbe lengo ni moja, wote hao wawili, anasema twende hivi na anasema twende hivi, lengo lao ni moja, twende mbele, si kurudi nyuma. Haleluya. Kama Yoashi hakuwa na lengo la kuharibu kabisa. Yoashi alikuwa na lengo la kujenga nini? Nyumba ya Mungu iende mbele. Amina. Kwa mfano hapa tumepanua, pamependeza vizuri sana, pamekaa vizuri sana. Sasa shida ya Arusha, mwezi wa 12 kila mmoja anataka kale ubwabwa, sijui haragi kwake ubwabwa. Shida ya Arusha ni hiyo hapo, miaka nenda rudi, wa 12 maubarikiwa, sio ndio? Hajaanza kila mmoja sema ubwabwa kwanza, habari kanisa baadaye. Subiri ubarikiwe uishe. Wataka umepigwa maviboko huko kwenye mabarikio, umepewa masumu, utaona. Wataka wameenda wameharibiwa, ndio wameenda kabisa na nyota kaipoteza, utaona. Lakini wewe una neema ambayo Mungu anasema, Mungu ubarikiwe si kitu na kwenda madhabahuni pa Bwana kumwabudu Mungu, kwamba wewe umenipa dhamana, haleluya, na kwenda imani mwako. Kama sasa wapi? Niko safari wapi? Rombo. Wapi? Nimealikwa hapa na jirani yangu. Ubarikiwe. Vya mwili vinapita, vya kiroho vipo. Lakini anasema mambo ya mwili ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu mwachie Mungu. Anapostahili Mungu. Ndio msomaji.
Akawakusanya makuhani na Walawi.
Akawakusanya makuhani na Walawi. Sikiliza kwamba hatua ya kwanza, huyu Yoashi hakuchukua maamuzi peke yake. Sikiliza vizuri. Hakuchukua maamuzi peke yake. Hakuchukua ridhaa peke yake. Alikuwa na nini? Alikuwa na makuhani, si ndio hivyo? Maana yake makuhani, maana yake ni watu wanakaa madhabahuni, si ndio hivyo? Hakuchukua peke yake, hajaanza yeye peke yake. Neno vizuri. Akachukua makuhani na Walawi. Kwanza akakusanya wale watu. Alafu ndipo Yoashi akawapelekea zile habari. Kwamba mnaonaje hapa sasa tunataka tutengeneze nyumba nani? Ya Mungu. Yaani akachukua kwanza, akakusanya wale makuhani pamoja na Walawi, akaanza kuwapa maagizo. Haleluya. Si ndio mtu wa Mungu nakusema hapo? Akakusanya. Na wewe kabla hujachukua maamuzi binafsi, hebu hitaji kushauriwa, hitaji kutaka ushauri. Yamkini kuna jambo limekuchanganya. Kuna nabii Niko anaweza kuelewa kumwambia baba, hapa ningeliomba tukashauriana. Haleluya. Hasa kuna watu wengine, kwa mfano kwenye ndoa, hakigombana mume wake atakapokimshauri haeleweki. Naona bwana, wewe vumilie tu haya ndoa yako hivi. Mimi na tena nimesema hivi, kama nakaa ukae wewe. Tena ukae wewe, usina kelele, kaa wewe. Mimi naondoka naenda kwetu. Kumbe mtu angetaka ushauri, ingetendeka jambo zuri zaidi. Haleluya. Hebu mpige Yesu makofi mengi. Ushauri ni wa muhimu. Una ofisi yako, hautaki ushauri, utaharibikiwa. Serious. Mstari wa 14, Meshaki. Mimi nakwambia hivi leo natembea kwenye maandiko. Wewe mimi nataka nikufundishe ili ufanyeje? Unielewe vizuri, alafu tuingie kwenye mambo, alafu tuone kinachotokea. Kuna watu wamesha katika mioyo yao, naona mioyo ya watu iko mbali na Mungu. Yaani kuna watu vitu vimekaa ndani ya roho. Yaani amani haimo. Sasa ili amani ipatikane lazima nikufundishe ili amani ije. Amani huje kwa sababu ya andiko, amani huje kwa sababu ya maneno ya Mungu, amani huje kwa sababu ya baraka. Na kama unaamini unganisha mikono, piga makofi, sema amina. Amani huja. Nisomee hapo, anasemaje? 11:14.
Mithali 11:14
Methali 11:14 anasemaje?
nasema, pasipo mashauri taifa huanguka.
Rudia vizuri kabisa, point by point.
Pasipo mashauri
Pasipo, umekosea, kuna point umeiacha. Taifa pasipo mashauri, si ndio hivyo?
Pasipo mashauri taifa huanguka.
Piga makofi mengi. Pasipo mashauri taifa huanguka. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Hebu sema amina upande wako, sema amina. Wengi wao hawataki maandiko, wanataka maombi. Maombi yenyewe yapo tena double double. Ila nataka kwenda kwenye neno litakusaidia miaka nenda rudi. Kwa sababu wewe malizia, tunataka maombi kwa jina, maombi yapo na watu watapona na watu watafunguliwa na watu watatenda. Lakini nataka nikufundishe ili uelewe. Yamkini uko kanisani uelewe uko hapo unafanya nini. Yamkini uko mahali hapo hujatambua Mungu anataka nini juu yako. Yamkini uko mahali hapo hujui kwamba ni nini Mungu anataka tufanye ili tubarikiwe. Hujui. Sasa lazima nikufundishe vitu hivi hapa, unielewe vizuri, halafu tutakwenda sambamba vizuri, halafu tutabarikiwa pamoja, halafu tutamsapoti Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Sema amina. Tutabarikiwa. Haleluya. Kwa sababu mimi sikuwa na mpango wa kuja Arusha, ila Mungu ameniambia nenda Arusha. Sijui, na siwezi kupinga sauti ya Mungu.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.